Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na jambo ambalo limetokea huko mitandaoni, ni kwamba baada ya S2KIZY kufanya kazi na Harmonize, umeona bwana anazidi kuwa surprise wadau kuonyesha kwamba yeye amesimama kwenye protocol za kazi, yani anaangalia zaidi mziki kuliko mambo ya mabifu au ushindani ambao wasanii ambao wanafanya nao kazi wako nao, which means kwamba S2KIZY bwana anafanya kazi na msanii yoyote yule hapa Tanzania. Just in case labda ulikuwa hujui, maana watu wengi sana walishaanza kumcategorize S2KIZY kwamba huenda akawa ni producer official kabisa wa Diamond Platnumz, kutokana na kwamba wawili hawa wameonekana wakiwa na hangout mara nyingi pamoja. S2KIZY tumemwona akiwa yuko very close na Diamond kuliko msanii yoyote, lakini hilo likaanza kubadilika mara tu baada ya kuona S2KIZY akiwa amefanya kazi na Harmonize. Juzi tu hapa tulizungumza kuhusiana na hiyo issue kupitia wimbo mpya kabisa wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Disconnect. Ngoma ya Disconnect ya Konde Boy aliyeproduce ni S2KIZY. Japokuwa wadau walikuwa wanasema kwamba S2KIZY na Diamond, sorry, Harmonize na Konde Boy bwana hawana maelewano mazuri, lakini mambo kumbe hayako hivyo. S2KIZY anafanya kazi na mtu yoyote. Kwa watu walikuwa wanadhania kwamba kutokana na kutokuwepo na maelewano mazuri kati ya Harmonize na Diamond huenda ikapelekea ugumu upande huo wa S2KIZY yeye kufanya kazi na Konde. Umeona bwana, lakini haijawa hivyo, ameproduce na ngoma imetoka na inafanya vizuri mpaka leo hii. So siku hii ya leo amekuja tena S2KIZY na surprise nyingine baada ya kumaliza kufanya kazi na Konde na ngoma kutoka. Ni kwamba this time around ni kwamba of course Konde alitoa sifa nyingi sana kwa S2KIZY kama unakumbuka, sio kwamba ni one of the best producer, maana kulikuwa kuna mzozo ulikuwa unaendelea kusema kwamba producer bora hapa Bongo ni nani kati ya Aba, Lizer na S2KIZY, lakini wadau wenyewe walikuwa wanadai kwamba S2KIZY sio producer bora, japokuwa amefanya kazi nyingi ambazo zimehit hapa Bongo na amefanya kazi na mastaa wengi ikiwemo Diamond Platnumz, kutokana na kwamba watu wanasema kwamba S2KIZY ana sample beats za Nigeria, lakini ukweli utabaki tu pale pale kwamba S2KIZY ni moja kati ya maproducer bora na maybe the best kwa sasa hivi, kwa sababu amefanya kazi na Diamond, amefanya kazi na Harmonize, anafanya kazi na ALIKIBA this time around. So it's official kwamba S2KIZY ameingia studio na ALIKIBA kwa ajili ya kumtengenezea beat, kuproduce ngoma mpya ambayo inatoka kwake ALIKIBA, kitu ambacho kiukweli kimeonyesha kabisa kwamba ni wazi S2KIZY hana ubaguzi, hajali hiyo issue ya kusema kwamba huyu ana ugomvi na huyu, huyu haelewani na huyu, siwezi kufanya kazi na huyu kwa sababu hii. Hapana, S2KIZY anafanya kazi na mtu yoyote. So leo tumepata habari hiyo mapema kabisa baada ya kuonekana S2KIZY akiwa yuko studio na ALIKIBA kwa ajili ya kufanya production ya music. Umeona bwana, ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni, ni kwamba wadau wengi sana wameiona hiyo na wanaizungumzia to the maximum baada ya kuonekana S2KIZY akiwa studio na ALIKIBA. By the way, S2KIZY akiwa studio na ALIKIBA peke yake, ni kwamba pia vile vile wameonekana wasanii wengine kibao wakiwa naye humo studio. So kabla tujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV. Na pia vile vile ukisubscribe basi pia hakikisha unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So hiyo ndo point ya muhimu zaidi, maana anatakiwa upate update on time. Yaani moja kati ya vitu ambavyo tunatamani kudeliver kwako mtazamaji wetu wa Trend TV ni kwamba tunakuletea habari nyingi ambazo tuna dive deep, tunazungumza vitu vingi ambavyo vinatokea katika industry ya music, lakini pia vile vile tunaangalia maoni ya wadau wengine, na wewe pia tunakupa nafasi ya kuweka maoni yako. Umeona bwana, kwa hiyo ni vitu ambavyo ni very muhimu. So cha msingi ni wewe kuendelea kuwa karibu na channel yetu, endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe. That's it. So ukiachana hayo yote, tukirudi sasa kwenye point ni kwamba S2KIZY bwana, baada ya kuingia tu studio ameonekana akiwa yuko na wasanii wengine humo akiwemo ALIKIBA. So ukiachana na ALIKIBA pia vile vile ni kwamba studio bwana alikuwepo Jaiva, kama kwenye video the way ambavyo watu wanaonekana waliopo studio hapo. Lakini pia vile vile ukiachana na ALIKIBA alikuwepo Jaiva kama nilivyosema, lakini yupo pia Nandy, msanii ambaye of course tunajua kabisa kwamba kesha kufanya kazi na S2KIZY, lakini pia vile vile kesha kufanya kazi sana na ALIKIBA. Lakini yupo pia Marioo na Maua Sama naye pia yupo humo ndani. Kwa hiyo wasanii ni wengi sana walikopo studio. Haijajulikana kwamba hii ni ngoma ya ALIKIBA akiwa ameshirikisha msanii gani katika hao wote ambao wameonekana humo, lakini huenda Tukapata habari zaidi kuhusiana na hili hivi karibuni. Lakini the main point ni kwamba S2KIZY bwana yuko katika production na ALIKIBA. So kupitia page tofauti tofauti, wadau wengi sana wameshangaa kuona kwamba ALIKIBA bwana anataka kutengenezewa beat na S2KIZY, na kama tunavyofahamu kwamba S2KIZY ni mkali wa kutengeneza beat za mapiano zaidi hapa Bongo. So obviously wadau wanahisi kwamba huenda ALIKIBA akaamua kutoa tena mapiano nyingine, labda na Jaiva au Nandy au Maua Sama au Marioo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa tumepita hapa katika moja kati ya page ambazo zimeripoti kuhusiana na swala hili, wameandika kwamba baada ya kuandaa wimbo mpya wa Harmonize ambao unafahamika kwa jina la Disconnect ambao alishirikiana na Marioo siku chache zilizopita, na wimbo huo kufanya vizuri na Harmonize kumpa pongezi S2KIZY kwa biti kali aliyomtengenezea. Producer huyo amesifika kwa kutoa hit song nyingi zaidi hapa Tanzania. S2KIZY au Zombie ameonekana pia leo akiwa studio na wasanii wengine hususan akiwemo ALIKIBA, Nandy, Marioo, Maua Sama wakipika jambo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo it's an update ambayo wadau wengi sana wamekuwa excited kuisikilizia kwamba hii nyimbo inayotoka ALIKIBA atakuwa ameshirikisha nani au itakuwa ni single au vipi. So watu wengi sana wametulia, wanataka waone nini kita happen. Sasa bwana, kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mtu anasema bwana hapo akitokea ghafla Diamond sijui inakuaje. Kwa mtu anasema bwana bwana watu wamshukuru sana, yani huyu jamaa amshukuru sana S2KIZY, amshukuru sana Diamond aliyemsaidia kupata jina kubwa. Watu wanasema kwamba S2KIZY bwana amepata umaarufu zaidi kutokana na Diamond. Bwana S2KIZY alikuwa anafanya vizuri, unajua kabla hajatoa ngoma na hajawahi kabla hajafanya kazi na Diamond. Diamond ameanza kufanya kazi na S2KIZY baada ya kuona kwamba S2KIZY anatoa benga. Kipindi hicho alikuwa anamtengenezea biti Whozu, Marioo, kama unakumbuka ni kitambo sana. Umeona? Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuaga huko awali. Alikuwa anapika beat kali sana huyu jamaa, akina Country Boy wote hao walikuwa wanatengenezewa beat na S2KIZY. Umeona? Kwa hiyo baada ya Diamond kuona kwamba S2KIZY anatengeneza ngoma kali, beat ni kali nini, ndo akamsogeza karibu. Kwa hiyo sio kwamba labda Diamond, of course tunaweza kusema hivyo by the way pia kwamba Diamond ndo amemfanya awe mkubwa sana sasa hivi, lakini S2KIZY alikuwa mkali tokea before. Ila Diamond amempopularize, tunaweza kusema hivyo, amemfanya awe popular zaidi. So it is what it is. Ngoma inakuja hiyo hapo ya ALIKIBA ikiwa imekuwa produced na S2KIZY. Nadhani hizi studio ziko nyumbani kwa ALIKIBA kama sikosei, kwa sababu nimeona kuna picha kule pembeni ya kina Abdu Kiba nini, huenda kawa hizi ni studio za Kiba. So ukiwa kama mdau bwana, hebu tuambie unahisi nini kinatokea hapa? Unahisi kwamba ALIKIBA atapendeza, ataweza kunata na biti za S2KIZY? Na Nandy tumemwona naye pia alikuwa anaingiza mashairi bwana. Kwa hiyo which means kwamba hii ngoma possibly kwa asilimia nyingi kuna uwezekano kwamba Nandy akawemo. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.